Naam, mpenzi mtazamaji, bado tumekita kambi katikati mwa jiji la Kitale, bila shaka kusaka maoni ya wananchi kuhusiana na hatua ya hivi punde ya mafuta kupotea nchini, sekta ya uchukuzi ikiathirika pakubwa, vilevile huduma bodaboda ikiathirika pakubwa. Ndugu yangu, kwa nini mafuta ipotee? Na wewe kama mwananchi umeathirika kivipi kutokana na kupotea kwa mafuta nchini?
Mimi kama mwananchi wa Trans Nzoia tumeathirika sana, hatuelewi kwa nini mafuta inapotea, eh? Sasa hii nduthi hata kutoka mtaa mpaka Taura Ukewera imekuwa ngori. Kusimamisha mzee wa nduthi anakuambia hakuna ngele, hakuna mafuta. Hatuelewi ni kwa nini bana, eh? Imefanya ile uchumi imekuwa ngumu bana. Hapa Trans Nzoia bana inalisha Kenya mzima bana. Lakini sasa hali yetu imekuwa ngumu si mayouth bana. Mpaka sasa hivi sisi vijana ya nduthi unaenda kwa mafuta unapata mafuta hakuna, unaona? Inabidi tena utoke petrol station nyingine hadi nyingine, hakuna mafuta. Hatuelewi ni kwa nini, na Kenya kwa amani, Kenya mambo inaenda fiti. Imetudhulumu bana, imekuwa ngumu kabisa. Hali yetu imekuwa ngori, imedhoofika. Na mtaani pia familia inatungoja, unaona? Huwezi rudi nyumbani mkono tupu. Yafaa kurauka ukikuja tao kurudi nyumbani at least umeleta kitu kwa familia. Lakini sasa inabidi hata ung'ang'ane tena mpaka asubuhi. Saa zingine umbeba customer mafuta tena inaishia kwa njia, customer anakataa kulipa. Anasema hivi lipa na hujamfikisha penye nafaa aende. Sio rahisi, jaribu kutuangalia bana. Trans Nzoia huku tunakupenda, tunakutambua. Chule genje na ni mbaya.
Rais amesema uchumi umeimarika. Kwako uchumi umeimarika?
Ah, mimi kwangu uchumi hujaimarika rais. Hali yetu si mahali wa Trans Nzoia bado ni ngumu. Sababu mahali wa Trans Nzoia pia hatuna job wengi, unaona vijana wana hustle tao. Tuna stage yetu ndio inatusaidia, inatulisha na nduthi, unaona? Uchumi bado ni ngori tu kwa mayouth. Sisi tunayumba tu, ni Mungu saidia. Kweli kabisa.
Asante sana my brother. Labda ndugu yangu sogea karibu, tufahamishe kwa maoni ya kwako, mafuta imepotea, imekuathiri kivipi kama mwananchi?
Okay, sisi kama youth Trans Nzoia, sisi tunafanya boda boda, mafuta imepotea na kupotea, especially imepotea, imeumia sana youth wengi, maana tunategemea boda. Ningeomba wa serikali kuu, tunajua hata kama vita ya majuzi inaendelea, lakini tungeomba kama serikali kuu watusaidie kwa upande wa mafuta watu.
Rais amesema uchumi umeimarika. Uchumi kwako umeimarika kama mwananchi?
Kusema kweli, kuna pahali kwa manifesto ya rais alisema, lakini kuna pahali tunaona, kuna pahali tunaumia, especially sekta ya health na sekta ya education, kwamba hapo inatuumiza sana kama wananchi wa Trans Nzoia. Asante sana.
Asante. Labda nipate mama ambaye atazungumza kwa niaba ya kina mama. Mami, rais amesema uchumi umeimarika, biashara inakupeleka namna gani? Hali ya maisha iko namna gani?
Hali ya maisha hapa Trans Nzoia ni ngumu, hasa sisi kwa wamama, kwa sababu uchumi iliathirika kuathirika, tunaumia, mafuta imepotea, sisi hufunga kazi late hours, haswa hii Trans Nzoia unatakana upande boda na boda mafuta hakuna, wanataka pesa ya juu kidogo, tunaumia. Vijana wanatunyang'anya mpaka kidogo yenye tumetafuta hiyo. Tunataka rais atuangalie kabisa hapa Trans Nzoia. Tumeumia, tunapatwa mpaka mapanga na vijana kwa sababu uchumi uko chini, vijana hawana kazi, wanahangaika hangaika tu mtaani. Sasa rais ajaribu kutuangalia kabisa, uchumi ajue vile atatusaidia uchumi irudi kawaida, yani tumeathirika ya kutosha. Hiyo kazi yetu kidogo ndio school fees, ndio chakula ya watoto, hata si watoto wamefukuzwa, wako wa nyumbani tu. Rais atuangalie kabisa, tunaumia, tunaumia hapa Trans Nzoia. Sijui vile rais atatusaidia ndio maisha yetu irudi kawaida. Yaani ajaribu mafuta ingie hapa Trans Nzoia, ingie Kenya, tumeathirika ya kutosha, mpaka vijana wetu wanahangaika, mpaka yani hatuna vile tutafanya. Sasa mimi nashindwa, uchumi imeathirika, hakuna uchumi bado inatusumbua. Tunahangaika na maisha. Ni hayo tu, lakini rais atutetee kabisa.
Asante.
Yeah.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia, bila shaka tukizungumzia swala la mafuta na swala la uchumi, bila shaka. Na swala ambalo limeibuka hapa, asilimia kubwa ya wananchi wanasema kwamba uchumi bado haujaimarika kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa nchini. Vile vile sekta ya uchukuzi imeathirika pakubwa kutokana na bila shaka gharama ya juu ya mafuta pamoja na Mafuta kupotea nchini, na wanajaribu kusisitiza kwa serikali kuhakikisha kwamba bila shaka wanashughulikia matatizo haya ili wananchi wakaweze kupata bila shaka nafuu kutoka taifa la Kenya hili. Msikilizaji, mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kutafuta maoni ya wananchi kuhusiana na hali ya uchumi katika taifa la Kenya. Bila shaka na inaarifiwa kwamba mafuta imekuwa ni haba katika taifa la Kenya, na ninaye mama mfanyabiashara tajika hapa mjini Kitale ambaye anajituma kuhakikisha kwamba anajipatia riziki hapa na atanipa maoni ya kwake. Mami, unaitwa nani na tuambie kwa maoni ya kwako, labda uchumi umeimarika jinsi ambavyo rais anavyosema ama maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Bebi Ajiro, mimi ni mkaaji wa Kitale na mimi ni mfanyabiashara. Uchumi iko mbaya sana, kwa sababu tukiambia maneno ya ati uhaba ya mafuta na kulingana na maisha, pengine tukufe, kwa sababu saizi hatuna chochote kwa mfuko, hatuna hata cha kukula hakuna. Tunaambiwa kwetu Kitale chakula iko, chakula hakuna ukweli, kwa sababu ikikuwa ni kama fertilizer, saizi fertilizer ni haba, haipatikani, chakula haipatikani, kazi hakuna, hakuna kitu yenye tunafanya. Nchi ikiendelea hivi tutaisha sisi zote. Mimi ningeomba rais angalie venye atafanya ili aweze kuokoa wananchi, sio atakuokoa nini, aokoe tu wananchi, awache kuokoa wabunge, aokoe tu wananchi, ili wananchi wakuwe na mahali ya kufanya nini, ya kukuwa na kizazi ya kesho, kwa sababu ikiendelea hivi shida inaingia nchi, hakutakuwa na kizazi, kwa sababu takuwa tumeisha. Hapa msidanganywe ati hapa Kitale iko na chakula, hakuna chakula, njaa iko. Msidanganywe ati Kitale ati naona mahali pengine kunaambiwa ati ukame iko, hata Kitale tuko na ukame, hakuna chakula, hakuna pesa ya kupanda mbegu, hakuna, hatuna fertilizer, hatuna chochote. Wakulima hawalimi saa hizi kwa sababu hakuna chochote. Nchi inaendelea vibaya, nchi haina chochote. Mimi kama wakati nilipoingia mahali hapa asubuhi, hakuna kitu chochote ninauza tangu asubuhi. Na serikali baada ya kukosa kuuza wanataka kodi, na hiyo kodi hata sioni ikinisaidia, hakuna kitu yenye inanisaidia. Mpaka changu cha kukula tumbo hakuna, kusomesha hakuna. Saa hizi hata watoto tunaambiwa wakae nyumbani kwa sababu tutawasomesha na nini? Na maisha iko juu. Unakuta unauza shilingi 20. 20 utani kukula utakula ama ni kazi utarudisha ama ni serikali utalipa. Yaani ni sisi ni kuhangaika, tunahangaika tukiwa kama wananchi, tunahangaika sana, tunahangaika. Ningeomba serikali itusaidie, ya ituangalie sana kama sisi wananchi, kwa sababu wananchi tuko na shida, yenyewe tuko na shida. Hata Mungu ni mshahidi, tuko na shida. Kukula ni shida, hata nyumba za wenyewe tunafungiwa, tunalala nje. Sisi zote tukai, tukisikia sisi zote tunakaa tuwazoea, hatukai kwa nje, sisi tunarodesha, tunafukuzwa, tunafungiwa kwa sababu bado tunataka pesa, hatuna. Hakuna kitu yenye tuko nayo. Mimi ningeomba tu kwa maoni yangu, serikali ituangalie sana kama sisi wananchi wadogo, ituangalie, isikie tu maoni yetu, iwache kusikia maoni ya wabunge. Wabunge sio waliwapeleka parliament, wabunge ni wachache, sisi raia ni sisi wengi. Ningeomba tu tusaidiwe.
Maoni yangu, vitu imepanda, uchumi iko juu, kila kitu iko juu. Wanatutanganya kwamba ati rais alituambia mbolea ni 2,500, lakini ukifika ni 6,700. So 6,700 hasa watu kama sisi masikini ya chini hatujiwezi, wale ambao matajiri ndio wanajiweza. Tukienda huko kwa bodi kwamba tupewe mbolea, tunaambiwa ngoja ngoja. Kwa hivyo uchumi iko mbaya, vijana wanatupiga ngeta. Tukienda hata tukitoka soko tukikuja, hakuna, hatufanyi biashara, pesa hakuna. So rais akumbuke tu nchi yetu huu, sababu uchumi ni mbaya. Yeye anakula mzuri, si tutakula mbaya, wala ambaye tuko chini. So saa hii uchumi iko mbaya kabisa. Kwa hivyo yeye aangalie tu vijana wetu, aangalie wamama mboga, aangalie wamama ile ambao wanaenda soko wanarudi free, hakuna kitu sababu hakuna pesa. Kwa hivyo uchumi, atengeneze uchumi.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, nipo mjini Kitale. Na bila shaka leo hii bila shaka tunaangazia kuhusiana na Hatua ya Rais William Ruto kudokeza kwamba uchumi umeimarika, na vilevile imearifiwa kwamba mafuta kidogo katika taifa la Kenya imeweza kupotea kwa asilimia fulani. Wahudumu wa bodaboda pamoja na wale ambao wanafanya katika sekta ya usafiri wamekuwa wakitatizika kupata mafuta. Wananchi wanasema namna gani? Sekta ya wahudumu wa bodaboda kaunti ya Trans Nzoia wanazungumziaje swala hili? Ndugu yangu, mafuta ipo ama ni porojo tu?
Mafuta inakuja kwa siku moja moja, kwa wiki tunapata mafuta mara moja. Sio hata tunashangaa hii Kenya sasa watu tunaelekea wapi? Tukikosa mafuta sisi hatuna kazi ambayo yenye tunafanya, na tukisema tukunyonge hatutaweza kunyonga. So hii mafuta hatuelewi shida ni iko wapi, mahali penye inapotea hapa kwetu. Hii inakuja kwa wiki mara moja, na mahali pale wakati wanakuja ile mara moja, si hatupati posho bana. Ni tukikosa posho manze, tutakuja kunyonga, tutanyonga tu watu wenye wamevaa suti ndio tupate posho, juu tuko na familia, na tukikosa hiyo mafuta familia nao hawezi nao. So mi nashangaa na Rais William Ruto, mafuta kwa nini Kenya imeanza kupotea mapema hivi? Hatuelewi tunaenda wapi maisha. Ni pesa ndio hatuna ama ni namna gani? Hilo ndio inaweza nisumbua peke yake, sijaona kitu kingine juu mafuta ndio inatusumbua.
Rais mwenyewe amesema hivi majuzi kwamba uchumi umeimarika. Uchumi umeimarika kama mwananchi unasema namna gani kwa maoni yako?
Mimi sijaona kama imeimarika because inatunyanyasa sana hata hii uchumi wa Kenya. Juu tunateseka kama sasa hivi sabuni tunanunua na 200. Utaniambia sasa tunaenda wapi? Kama tunasema nchi imeimarika, sisi vijana wenyewe tunaumia. Juu mafuta ikipanda hakuna vile nitapata posho. Haiwezi beba mteja na shilingi 200 toka hapa town hadi Miduna. Unaona? So haya town service, hata ukiambia mtu akupe nyanga hawezi kupea hiyo nyanga. Kwa sababu gani? Anakuambia bana, hata mimi pia uchumi inanisumbua. So bwana Rais, sina kuomba bana, hii mafuta iteremka hata ifike 100, itatusaidia na hii mafuta ikue. Sina hapo, tutafurahia sana ukitusaidia mahali pale kama Gen Z. Hilo tu.
Asante sana ndugu yangu, bila shaka maoni ya kwake hiyo. Labda nisonge kwa ndugu mwingine hapa, jitambulishe kwa majina, tuambie unaitwa nani, alafu tuambie mafuta ipo kwa maoni ya kwako. Labda wafanye namna gani ili kuhakikisha kwamba nyinyi pia kama sekta ya bodaboda hamwathiriki kutokana na ukosefu wa mafuta?
Ningependa kusema jina naitwa Godfrey Wafula, mkaaji Trans Nzoia County. Hapa Trans Nzoia mafuta imekuwa shida, mafuta haipatikani kabisa. Nimekuwa tukiangalia mafuta haipatikani, kila kona ukiangalia mafuta imekuwa shida kabisa. Yeah.
Rais amesema uchumi umeimarika. Kwa maoni yako kama mwananchi wa chini, je, uchumi umeimarika?
Uchumi bado kabisa.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Kila kitu sasa hivi iko juu. Kila kitu sasa tunaumia, tunateseka sasa hivi, mambo imekuwa ngumu kila kona, tukienda kila kona, kila mtu analia, imekuwa shida kabisa. Yeah.
Asante.
Yeah.
Ni maoni ya baadhi ya wananchi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Bila shaka nasikia maoni yao, mafuta haipo, wengine wakitoa maoni kuhusiana na jinsi uchumi ulivyo. Bila shaka tutakuwa tunaendelea kutafuta maoni zaidi ili tuweze kukuarifu ambayo yanajiri.
So Mr. President, hapa tuna imani na wewe. Tunasema ni two term, wale wanasema ni one term wanakudanganya. Sisi ni two term, tuko nawe pamoja. So Mr. President, ningependa nitume ujumbe huu kwako. Hapa Trans Nzoia tunapitia shida mingi, watu wamebebwa na mafuriko sehemu za Manje, mafuriko imebeba watu. Hapo ukiangalia pia uchumi, biashara imeharibika, imesoroteka sana. Ukiangalia upande wa mafuta sasa sana sana, mafuta imepotea. Ukiangalia petrol station iko pale ni jam, hakuna mafuta ndani yake. So Mr. President, kuomba uangalie hapo sana sana. Na pande nyingine pa biashara, watu tumeshinda kutoka asubuhi mpaka jioni, hata sijauza hata tisho moja. Ukiwa nimebeba hizi, hata lollipop hapa nimebeba, sijauzia hata mtu mmoja. So Mr. President, ningependa uangalie hapo sana na utujali sisi watu wa Trans Nzoia County. Asante kwa hayo.
Nasema kwa sasa mafuta inatuhangaisha huku, na kama mafuta inakuwa ngumu kupatikana, hata kazi inakuwa ngumu. Bila mafuta kazi inatusumbua sana. Tunahitaji hata serikali tuangalie mafuta kuongeza, at least tufanye kazi, tusikuwe wakora wakora kwa ajili ya kazi. Hii maisha yetu sasa ni magumu. Tuombe serikali yetu, wale wenye hawana kazi sasa hivi wamaliza shule wapewe kazi.
Alafu bodaboda wote wasanyana kwa kitu kimoja, at least ndio tuone uchumi wetu itakuwa aje. Bora tukiishi kwa maisha sasa hivi itasumbua sana. Sasa mafuta inatuhangaisha, hata sasa hivi tunatoka tunaenda kuchukua mafuta mbali sana. Leo kufika mpaka huko kwa mpaka ya Suam kwa mafuta tupate mafuta. Inatuhangaisha sana. Serikali tuangalie mafuta, at least tuko na kazi, tusaidie sisi na sababu yetu. Watoto wa shule inasumbua, school fees, kula inakuwa shida kwa ajili ya mafuta. Sasa tunahitaji kwa ajili ya maisha ya saa hii kuangalia mafuta, at least tufanye kazi kwa kulisha familia, kusomesha watoto. Hata wenzetu wenye stage hawa wanahangaika sana kwa muda. Kwa ajili mtu anapoenda nyumbani na bila anaenda bila pesa, majukumu inasumbua. Sasa serikali tuangalie at least tuone maisha tukipeleka hadi ya mafuta.
Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia, bila shaka tukizungumzia swala la mafuta na swala la uchumi bila shaka. Mimi naitwa Brother George Etyang nikiwa katikati mwa jiji la Kitale. Imekuwa ni maoni tu ya wananchi.